Israeli yapata waziri mkuu mpya wakati aliyekuwa waziri mkuu wa zamani Bwana Benjamin Netanyahu akiwania kurejea tena katika kiti hicho. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba Bwana Yair Lapid amekuwa waziri mkuu wa muda huko nchini Israeli akichukua nafasi ya waziri mkuu Bwana Naftali Bennett mara baada ya mwaka mmoja kupita pekee. Bwana Lapid ambaye ni mkuu wa chama chenye misimamo mikali ataongoza nchi hiyo inapoelekea kwenye uchaguzi mnamo tarehe 1 mwezi Novemba mwaka huu. Hii inafuatia kusambaratika mnamo wiki iliyopita kwa muungano aliounda pamoja na Bwana Naftali Bennett ambaye alikuwa ni waziri mkuu aliyepita. Uchaguzi ujao utakuwa wa tano kwa nchi ya Israeli katika muda usiozidi miaka 4. Bwana Yair Lapid anakabiliwa na changamoto kali kutoka kwa waziri mkuu wa zamani Bwana Benjamin Netanyahu ambaye ameapa kurejea mamlakani katika uchaguzi huo. Ikumbukwe kwamba waziri mkuu wa zamani Bwana Benjamin Netanyahu ni waziri ambaye amehudumu kwa muda mrefu katika madaraka katika nchi hiyo, lakini aliweza kutolewa kutokana na kashfa mbalimbali za rushwa na nyinginezo ambazo zilisababisha kutokea kwa siasa ya nchi hiyo kutokutengemaa. Ingawa waziri mkuu huyo mpya Bwana Yair Lapid alishawahi kusema kuwa amejitolea kusuluhisha mataifa mawili katika mzozo kati yake na Wapalestina, lakini hakuna uwezekano wa kuanza mipango mipya ya ujasiri kama kiongozi wa muda. Bwana Naftali Bennett alimkabidhi madaraka Bwana Yair Lapid mnamo Alhamisi kwa mujibu wa makubaliano yaliyopo ya kubadilishana waziri mkuu. Bwana Naftali Bennett atachukua wadhifa wa waziri mkuu badala hadi uchaguzi wa mwezi Novemba ambao amesema hatashiriki. Nchi ya Israeli imekutana na mzunguko wa kuweka rekodi ya uchaguzi tangu mwaka 2019 mwezi Aprili, kwani vyama vya nchi hiyo mara kwa mara vilishindwa kupata viti vya kutosha kuunda muungano unaoongoza watu wengi. Muungano wa Bwana Lapid pamoja na Naftali Bennett ulivunja mkwamo wa kisiasa wa nchi hiyo ambao ulikuwepo kwa muda mrefu. Bwana Yair Lapid ambaye ni mtangazaji wa zamani wa habari wa televisheni mwenye umri wa miaka 58 alimfukuza Benjamin Netanyahu, kiongozi wa muda mrefu zaidi wa Israeli, mnamo Juni mwaka jana. Serikali iliyoondoka ilikuwa ya aina mbalimbali zaidi katika historia ya Israeli, ikijumuisha vyama vinane kutoka katika wigo wa kisiasa, ikiwa ni pamoja na wale wenye maoni yanayopingana kiitikadi. Pia kulikuwa na chama huru cha Waarabu kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi ya Israeli tangu serikali ilipoanzishwa mnamo mwaka 1948. Licha ya juhudi za Bwana Naftali Bennett kuangazia masuala ambayo vyama vinaweza kufanya kazi pamoja, ilianza kuyumba kuelekea mwisho wa mwaka wake wa kwanza na kuwa serikali ya wachache, wakati wanachama wa chama chake cha mrengo wa kulia cha Yamina alijiondoa mapema mwezi huu. Katika hotuba ya runinga yenye hisia nyingi ya wiki iliyopita, Bwana Naftali Bennett alisema kwamba yeye na Bwana Yair Lapid wamepindua kila mwamba ili kujaribu kuufanya muungano huo uendelee, lakini walikuwa wamekosa chaguzi. Bwana Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa zamani alikaribisha tangazo hilo kama habari kuu kwa mamilioni ya raia wa Israeli. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na comment. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako unaitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.